Bwana, kwanza mimi naanza na pole kwa sababu tumekutana na vitu vingi sana katika harakati zetu kwa siku ya leo. Ni kwamba baada ya kuwa tumetoka katika ile nyumba ya wale vijana kama ulivyoona kwenye interview, na tuliweza kuzungumza nao mengi, lakini wamekataa kabisa katukatu kutuambia kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea katika familia hiyo. Na leo nataka nikuhadisie kwamba baada ya kutoka pale tumekutana na mkasa ambao kiukweli sisi kama sisi tumeona kwamba hatuwezi kuvumilia, ni lazima tuweke bayana na tuweke wazi, kwa sababu kiukweli wanasema usichopenda kutendewa usimtendee mwenzio, na kiukweli ndo tulichotendewa. Ni nini kimetutokea na kwa wakati gani? Endelea kukaa hapo kwenye Manye TV, utaendelea kujua kwamba ni kitu gani kimetutokea kwa siku ya leo. Nilikuwa mimi pamoja na director wangu ambaye anaitwa Depsi, na kilichotukuta ni hiki. Baada ya kufika kwenye nyumba ya familia hiyo hapo ambao unaiona, ni kwamba huyo kijana ambaye anajiita anaitwa Kiza kwa jina lake la kuzaliwa na jina lake la maarufu anajiita Young Kashi, na ni bwana mdogo tu ambaye mimi nimemfahamu sana na tunafahamiana, lakini kwa kitendo ambacho amechotuonesha kwa siku ya leo tukiwa pale nyumbani kwao, ni kwamba baada ya kuwa anahitaji kwamba tufute video ambayo tumekwenda kufanya nayo mahojiano, na lengo letu lilikuwa sio baya sana. Na kabla ya hapo alikuja baba yake akatuambia vitu vingi sana ambavyo ni vya kutuhusia sisi vijana, na hatukuweza kuvichukua kwenye video zetu ama kwenye kamera zetu kwa sababu hakuwa official sana kwa ajili ya kuchukua hivyo vipicha ama hizo video. Na baada ya hapo yule bwana mdogo msisitizo wake alisema kwamba anahitaji video ambazo si tumezishuti zifutwe kutoka kwenye kamera za Manye TV, lakini si tukamwambia kwamba hatuwezi kuzifuta hizo video, tutaendelea kuwa wajinga ama kutokuwa wa kweli kufikisha habari kwa watu wa Bowling Green ama watu wa Kentucky ama watu wanaoishi Marekani hususan wa Afrika. Tukaona hatuwezi kufanya upumbavu huo na hatuwezi kuwa chini ya mamlaka yake. Sisi tunachokifanya ni kwamba hizo video tunazileta kwenu na mtaziona na mtaona kilichotokea, na hiki ninachokisema ndicho ambacho kilitokea baada ya sisi kuwa tumemaliza kufanya na interview. Kiufupi ni kwamba aliita polisi, walikuja polisi gari kama mbili hivi pale nyumbani kwao na sisi tukiwa pale, na baada ya hapo polisi walikuja wakatu arrest, yani wakatuweka chini ya ulinzi na baadaye wakatufanyia mahojiano, na sisi pia tukawajibu kwa ujasiri, tukawaambia bwana, sisi ni Manye TV na tunapatikana hapa Kentucky na sisi ni official na hatuwezi kusumbuka na hatuwezi kubabaishwa na hatuwezi kufuta hizi video. Sisi tuliwaambia polisi video hatuwezi kufuta kwa namna moja ama nyingine, kutokana na vipengele ambavyo sisi tunavijua vya kisheria kuhusiana na masuala mazima ya uandishi wa habari. Ni paparazzi sisi kama tunavyojifahamu, na ule bwana mdogo alikuwa ameamaki sana, alikuwa amekasirika sana kwamba anawalazimisha polisi waweze kufuta hizo video, na kilichotokea ni kwamba polisi wenyewe walivyokuja pale walikuwa na kamera zao, kwa hiyo ilibidi iwe kesi. Sasa mimi nilihoji sasa, kama huyu bwana mdogo anasema sisi tufute hizo video kutoka kwenye kamera zetu za Manye TV, je, nyinyi polisi na hizo kamera zenu, yeye mmetuomba sisi ruksa kama anavyodai? Kwa sababu yeye alikuwa anasema kwamba sisi tumefanya naye vitu pasipo ruksa yake, na sisi hatuwezi kusubiri ruksa ya mtu. Ni sawa na sisi tuko hapa downtown ya Bowling Green, eti tuende tuombe ruhusa labda kwa meya ama kwa wakuu wa Bowling Green, eti tunataka tufanye kipindi katika sanamu hili hapa ambalo liko hapa downtown. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Alafu hizi ni image ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya sisi wananchi ama kwa ajili ya wananchi wa United States. So haiwezi kuwa vyepesi ama rahisi kusema kwamba eti tunaenda kwa mtu fulani kumuomba kwa ajili ya kufanya interviews ama kwa ajili ya kuielezea hii habari tukiwa katika mbele ya lisanamu. Ni kitu ambacho kiwezekana na ndivyo ilivyotokea. Basi polisi waliweza kusema tu kwamba bana, sisi tunafahamu sheria za waandishi wa habari, tunafahamu sheria za media, na hatuwezi kusema kwamba tuwe upande wako wewe ambaye unaita Young Kashi au Kiza eti kwa kuwashtumu hawa Manye TV waweze kufuta hizo video ambazo wewe umekwenda kufanya nao mahojiano. Kwa hiyo polisi wakasema kwamba Mr. Kevin, unaweza ukawa uko huru ukaondoka ama ukaendelea na hizo ambazo unazozihitaji kutoka kwao, na hatutaki kujua kwamba wewe unawahoji kuhusu nini, kwa sababu sisi ni polisi na hiyo sio kazi yetu, hiyo ni kazi yako. Kwa hiyo tunakuambia kwa sasa uko huru, unaweza ukaondoka kwa sababu hapa ni nyumbani kwao na unaweza ukawasikiliza pia kama mtakuwa mmeelewana. Lakini kiukweli hali ilikuwa sio nzuri na Picha aliyotuonesha Young Kashi haikuwa nzuri kwa sababu labda yeye malengo yake alikuwa anajua labda sisi ni washamba washamba. Nataka nikwambie tu kwamba wewe mkaji wa Bowling Green, unapoiona sura ya Kevin Diploma ama unapomwona Depsi anakukuta wewe na kamera zake, ama Manye TV ambaye ni Mr. Faustin Kaganda amekutokea wewe mkazi wa Bowling Green, anataka kufanya kipindi na wewe, basi usishangae na usianze kujishanganya, wewe nitakuitia polisi, sijui nitakuitia nini. Polisi wa Marekani si kama polisi wa Kongo. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa ujue. Polisi wa Marekani si kama polisi wa Tanzania ambao watafika tu na kuanza kukuarrest ama kukutia chini ya ulinzi ama nini. Hivyo vitu vya Kiafrika jamani, tuacheni. Alafu nilipenda sana ushauri kutoka kwa baba ambaye ni baba yake Young Kashi au kwa jina la Kiza ambalo mimi namfahamu. Ule mzee ni kiukweli, kwa muonekano wake sikutegemea kama anaweza katupa ushauri vijana kama ule ambao aliousema, lakini kiukweli alitoa ushauri mkubwa sana na mimi kivyangu nilimuelewa na nilirespect sana, na akanipromise kwamba Kevin, ukihitaji kupata hii habari kiundani zaidi ambayo imekusababisha wewe utoke nyumbani kwako ama kutoka huko ulikotoka mpaka kufika kwetu hapa, nitafute, tutakaa chini tutazungumza. Sijakata tamaa bado, lengo langu ni kutaka kujua kwamba ni ukweli gani ambao uli happen katika ile familia. Kwa hiyo nitatafuta muda mzuri wa kuweza kurudi tena pale kisheria zaidi, kwa sababu hata pale nilipokuwa nimekwenda siku ile ya kwanza ama kwa leo hii hapa nilikuwa na kisheria zaidi. Hivyo basi nilitaka tu nikufahamisha kwamba wewe mtazamaji wa Bowling Green Kentucky ama mtazamaji wa Manye TV, usikurupuke kwamba ukaiona TV ya Manye imekuja kukufanyia interview ama kuja mahojiano na wewe ukajikurupusha ukaenda kuchukua polisi ukawapigia simu kutumia namba 991, alafu mwisho wa siku wale polisi wanakuja hapo wanashangaa tu wewe, wanakuarrest wewe badala ya kuiarrest Manye TV. Hivyo basi nataka tu nitoe rai kwa watu wote ambao wanaishi hapo Bowling Green ama Waafrika wote wanaishi Marekani, unapofuatwa na watu wa media, jaribu kuwa mpole, jaribu kuelewa, jaribu kufanya kwamba wewe jaribu tu kuwa mwazi, na kama huna time ya kuzungumza na watu unaweza kusema okay, bado mimi leo sina muda, ama tupange muda tuweze kuzungumzia hilo ambalo wewe limekutoa huko mpaka kufika hapa. Na ukweli ni kwamba story ambayo sisi tulikuwa tumeifuata pale ni story ambayo kila mtu hapa Bowling Green anaijua, ni story ambayo kila mtu hapa Kentucky anaijua na mkazi hapa Kentucky. Lakini sisi kama Manye TV tulikuwa tunataka tujiridhishe kwamba je, story ambazo ziko kitaani kwetu ndo zinakinzana ama zinalingana na zile ambazo wao watatuambia. Na kwa ukweli tu zaidi, ukimwangalia huyo bwana mdogo ambaye picha yake tunakusogezea hapo na kile alichokuwa anasema vina ukweli kwamba ni kweli tukio lile ambalo sisi kama Manye TV tulikwenda kuwahoji na kwenda kutafuta ushahidi wa ndani kabisa ama kuchukua kati ya uzito huu wa watu wa mtaani na uzito wa watu wanaoishi katika familia ile, tuende tuweze kuweka mzani kwa usawa ili tuweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kimeendelea. Sasa kifupi, mimi siwezi kusema mengi, lakini wewe angalia hiyo TV, hiyo video hapo, alafu utaona kwamba ni kitu gani ambacho sisi ambacho tulikuwa tunahitaji kutoka kwa huyo bwana mdogo, na kwa kweli alichokuwa akituambia ndicho ambacho kimehappen hapo. Hivyo basi mimi langu jina naitwa Kevin Diploma, niko na director Depsi, na kiukweli siku ya leo hatuwezi kuisahau kama Manye TV, na ni siku ambayo tutaiandika katika dayari yetu ya kumbukumbu ya Manye TV. Tumekutwa na hayo na tunasema kwamba hatujakata tamaa na tutaendelea kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea katika jamii yetu ya Bowling Green. Hivyo basi nakutakia wewe mtazamaji wetu, wewe shabiki wetu, wewe mtazamaji wa Manye TV, uendelee kusubscribe, uendelee kulike, uendelee kushare. Tupigie simu kama unahitaji tukukute kwa habari yoyote ile ambayo wewe umeipata kutoka hapo unapoishi, tutaenda sawa. Kama nilivyosema, sina la ziada, niseme tunawatakia siku nzuri ya tarehe kama ya leo. Bye.